Leo tulikuwa tuna kikao cha baraza la kazi.
Kabisa.
Kikao hichi kwa mujibu wa taratibu za kanuni zetu ni kikao ambacho kinaleta sura ya baraza la madiwani ambayo itafanyika tarehe 16 mwezi huu wa pili 2023. Lengo kubwa la baraza hili la kazi, kwanza tunaamini waheshimiwa madiwani na wenyeviti wetu wa mitaa wamekaa katika maeneo yao, katika kata zao, wamekaa ODC, wametafuta changamoto ambazo zinawahusu wananchi wetu katika maeneo yao, katika kata zao, na leo ndio siku rasmi ya kuziwasilisha kwenye baraza la kazi la madiwani. Baada ya hapo, tarehe 16 mwezi huu wa pili 2023 tutakuwa na baraza la madiwani wa manispaa hii ya Songea. Manispaa yetu ya Songea tumepitisha bajeti ya bilioni 5.6. Kwa hiyo tunaamini katika bajeti hii, kwa changamoto ambazo wameziibua wenyeviti wa mitaa kushirikiana na mheshimiwa madiwani katika vikao vyao vya ODC, changamoto nyingi katika maeneo yetu kupitia bajeti hii zitakuwa zimetatuliwa.
Kwa hiyo taarifa zina umuhimu kwa sababu zinaelezea kata imefanya nini kwa kipindi cha miezi mitatu, ambayo inapelekea wengine wajifunze, na kama kuna maazimio ambayo mengine yanaweza kaja upande wa halmashauri kama hayawezi kusoviwa kwao, na mengine wanaenda wanayasovu wao wenyewe kama yanahusiana na vitu vya kawaida. Kwa hiyo ni vikao muhimu kwa sababu ndio msingi wa uendeshaji wa serikali katika ngazi ya kata. Kwa hiyo tumemaliza kikao chetu vizuri, taarifa zote za kata 21 zimewasilishwa na kikao kimekamilika vizuri kuelekea baraza. Kwa hiyo kwa sasa na baraza la kawaida ambalo hilo sasa tunajadili taarifa zinazotoka kwenye kamati za kudumu za madiwani, kamati ya fedha, kamati ya mipango miji, kamati ya huduma za ukimwi na ya uchumi. Zimeshajadiliwa kwenye kamati zile, basi pale tunakuja sasa maazimio yaliyotoka kila kamati yanakuja sasa yanasomwa kwenye baraza, ambapo taarifa zinawasilishwa na wenye viti wa kamati husika ambao ni madiwani. Sisi wataalamu tunakuwa wasikilizaji na kuelezea tu pale ambapo mambo ya kitaalamu yanahitajika zaidi.
Ni kikao cha kawaida katika maandalizi ya kuelekea kwenye baraza la madiwani, na vikao hivi tunavifanya mara nyingi. Mfululizo wa vikao hivi ni matokeo ya vikao ambavyo tunaanza navyo kwenye ngazi ya mitaa na kwenye ODC kutafakari na kutathmini maendeleo ya kata kutokana na mpango wa maendeleo ambao kila kata unayo na vipaumbele vya maendeleo ambavyo kwa pamoja tunawasilisha kwenye baraza la madiwani kutengeneza bajeti kuu. Hivi karibuni tumetoka kupitisha bajeti ya halmashauri. Kwa hiyo bajeti inalenga kwenda kutekeleza na kutatua kero zilizopo kwenye kata zetu. Sasa kikao hiki tunapokutana ni kwamba tunapata mrejesho na majumuisho ya shughuli za maendeleo zinazofanyika kwenye kila kata pamoja na changamoto zake. Inatoa fursa kwa madiwani kuweza kuweka vipaumbele, hususan ukisikia kwa mfano labda kuna uhaba wa madarasa, kienda kata fulani uhaba wa madarasa, kata fulani uhaba wa madarasa, kata fulani, manake halmashauri sasa kwa pamoja tunachukulia kama hilo ni tatizo la halmashauri, tunatengeneza mpango wa pamoja wa utatuzi ya kero ya madarasa. Tunapokwenda kwenye baraza tunafanya maazimio, tunalinganisha na bajeti yetu kwa ajili ya kwenda kutatua. Kwa hiyo ni kikao kizuri kwa sababu pia kinawapa picha hata wataalamu wetu na watendaji wetu kuona kata nyingine inafanya nini na wewe kwenye kata yako ufanye kitu gani kizuri zaidi katika kutatua kero za wananchi.